Kupata matokeo mabaya ama kufungwa katika mechi ya watani wa jadi haina uhusiano ama sio lazima ndani ya taasisi kuwe na mgogoro. Wakati mwingine mnazidiwa na wapinzani wenu. Kwa hiyo ndani ya Simba Sports Club tuko sawa sawa. Kilichotokea ama kinachotokea ni kuzidiwa kiufundi na wapinzani wetu, na ni kitu cha kawaida sana kwenye mpira wa miguu. Kilichoongelewa, kinachopangwa hivi sasa kufanyika inabaki kuwa ni mipango ya ndani. Watu watakuja kuona mikakati ya utekeleza, nini tunatekeleza baada ya kukaa na kupanga tukiwa ndani.
Muda wa furaha unakaribia.
Yes, bila shaka. Na mimi imani yangu na imani ya wanasimba wote ni kwamba hiki ni kipindi cha mpito ambacho klabu yoyote ya mpira wa miguu inaweza ikapitia duniani, na sio inaweza, inapitia duniani. Na kizuri kwamba ukishapitia kipindi hicho ni namna gani unaweza kuamka na kukaa sawasawa kuja kujitengeneza vizuri. Tumekuwa na misimu mitatu mibaya, haimaanishi kwamba tunaweza kuwa na msimu wa 4 mbaya, wa 5 mbaya, wa 6 mbaya, kitu ambacho hakiwezekani. Simba ama timu yote ya mpira wa miguu huwa inayumba, baadaye inajirekebisha na kaa sawa sawa, inayumba tena, vitu kama hivyo.
TV3, TV3, Game on.